Nami katika Waefeso 1, utaniruhusu nisome kuanzia 15 hadi 23. Nitasoma Waefeso 1:15 hadi 23. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake anayekamilika kwa yote katika yote. Bwana alibariki neno lake. So dear Lord, we thank you and we ask you that as we look into your word, be pleased, Lord, to open our hearts and our minds that we may understand, that we may comprehend, that we may acknowledge the truth as it is presented in your word, for your glory and for our good. In Jesus Christ's name we pray, trusting and believing. Sasa mchana wa leo nimeanza na mstari ule wa 15 hadi wa 23, maana Paulo ametoka kukabiliana na mambo magumu, mambo mazito. Kwa wanatheolojia wanasema tumeenda katika kina cha theolojia, the deep end of theology. And so Paul saw it fit to pray for the believers. And in his prayer, he prays that they will be able to grasp, to comprehend, to understand the riches that they have in Christ. Katika sala yake hii, sala yake kuu ama maombi yake ni kwamba hawa waumini pale Efeso waweze kufahamu, waweze kuelewa ule utajiri walionao ndani ya Kristo. Mstari ule wa 15 na 16a atawapongeza kwamba amesikia imani walionayo kwa Mungu na upendo walionao kwa waumini wenzao. Mstari ule wa 16b mpaka mstari wa 18a, Paulo atawaombea kuelewa kwao, na kuelewa kwao huku ataombea mambo matatu hususan, kwamba Mungu awawezeshe waweze kuelewa tumaini la kuitwa kwao, the hope of their calling. Hiyo utalipata katika 18b. Akawaombea pia katika kuelewa kwao waelewe utajiri wa utukufu wa the riches of the glorious inheritance, utajiri wa Ukuu, utajiri wa urithi wa utukufu walio nao, waweze kufahamu haya. Hiyo utaipata katika 18 cha, kama niko sawa kwa Kiswahili. Alafu pia anawaombea katika ufahamu wao waweze kufahamu ukuu wa nguvu za Mungu. Haya utayapata kuanzia 13, 19 hadi 23. Ukipenda hata yanaweza gawanywa zaidi, lakini hapo sipo malengo yangu yalipo mchana wa leo. Kwa nini nimewaleta kwa haya maombi? Maanake haya ni maombi yangu pia kwetu sisi ambao sasa tunaingia katika mstari huu wa 4 hadi wa 14, ambapo tutakabiliana na baraka hizi. Na ni maombi yangu kwamba Mungu pia apendezewe vile vile kufungua akili zetu, kufungua ufahamu wetu, kufungua mioyo yetu, tuweze kujua lililo tumaini letu, the hope of our calling, the riches of his glorious inheritance and the greatness of God's power. That's my prayer to us all this afternoon. And so now as we go into the spiritual blessings that are found in Christ, Mtume Paulo sasa anatuelekeza. Kumbuka mstari wa 3 amesema ahimidiwe ama abarikiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametubariki katika Kristo na baraka zote za rohoni. Na sasa hakunyamazia hapo, anatoa muundo wa utatu, a Trinitarian approach to enumerate the blessings that God has bestowed upon the believers. Paulo anachukua mfumo ama ukipenda mbinu ya utatu. Ninaposema utatu namaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Huu ndio mfumo Paulo anachukua ama atakaotumia kuwaonyesha hususan waumini pale Efeso zile baraka ambazo Bwana Mungu amewapea, baraka zile ambazo Bwana Mungu amewawekea, ameshakwisha kuwapea ndani ya Kristo. Kama tulivyotangulia kusema awali, unaposoma hizi baraka kuanzia mstari ule wa 4 ama hata ukipenda mstari wa 3 mpaka wa 14, Paulo atatuonyesha kwamba baraka hizi zimeanza katika umilele, wapendwa, zitatembea katika wakati na hatimaye anazirudisha katika umilele. Tena tukasema baraka hizi zinaweza gawanywa katika wakati, ukipenda pia, kwamba zimeanza katika wakati uliopita, the past, na hii tunaona katika mstari wa 4 hadi wa 6, anayehusika katika wale watu watatu ama katika zile nafsi tatu ni Mungu Baba. Baba anahusika katika wakati uliopita. Hata mchungaji ametuelezea hapa kwamba Baba anaonekana kuwa yeye ndiye amepanga. Sawa sawa. What the Father has done in Christ we will see in verses 4 through 6. Na anapomalizia anamwelekezea Baba sifa. Haya tutayaona kila anapomaliza. Akienda kwa mwana anaongea kuhusu baraka ambazo mwana anazitekeleza, na alafu anamrejeshea mwana sifa pia. Hizi baraka za Baba gani hususan? Mstari wa 6 tutaona baraka mbili kuu: kuchaguliwa na kupangiwa, being chosen or being elect and being predestined. Mwana katika wakati uliopo, mstari wa 7 hadi wa 12, what the Son has done for us, and it also ends with a doxology to the Son. Baraka za mwana ni ukombozi, redemption, na azipeana tu katika lugha ya muktasari, Sawa sawa. Alafu katika wakati utakaokuja, the Spirit, even though they intertwined, the Spirit, what the Spirit has done, hiyo ni mstari wa 13 na wa 14, what the Spirit has done and doxology to the Spirit. The Spirit is our seal and he is our guarantor. Now all these blessings, kama tunavyoziona, the Father verses 4 to 6, the Son verses 7 to 12, and the Spirit verses 13 through 14 are bestowed according to the purpose of his will. Hizi baraka zinapeanwa kulingana na kusudio la mapenzi ya Mungu. Haya utayaona yakijirudia mstari wa 6, mstari wa 9 na mstari wa 11. Basi lengo langu hususan tunapotembea katika hizi baraka ni hili, kwamba kama vile Paulo alivyowaelekeza ama alivyowaonyesha waumini pale Efeso, ama waumini katika yale makanisa pale Efeso, lengo langu kuu ni hili kwamba nasi kama waumini kwanza kabisa tupate kujua baraka hizi ambazo zinapeanwa kwetu na Mungu wetu wa utatu, na tunapozijua na tunapozifahamu zituelekeze ama zitupeleke katika kumtukuza huyu Mungu. Lakini tena kando na hilo, tulishafanya haya majuma yaliyopita. Lengo kuu ni pia kutuonyesha kwamba kwa sababu tunakabiliwa na injili potofu ambayo hata injili inayotuonyesha kwamba baraka za kweli ni hizi za hapa. Hata mchungaji ameongea haya. Kama unafikiri kuwa na pesa ni kubarikiwa, ni sawa, ila tunaangalia kwa maandiko na kanisa la Laodikia. Kristo anasema mmejiona matajiri nyinyi, mmejiona na kila kitu. Ni kweli walikuwa sehemu ambayo ilikuwa tajiri, lakini katika mtazamo wa Mungu hapana, ni maskini hao. They are wretched, miserable, poor. So tuelekeze macho yetu kulingana na maandiko, kubarikiwa kwa kweli ni kupi? Na tulifanya haya pale mwanzo tukakuonyesha tofauti. Hata ukikimbilia hizi za hapa ni za muda, sawa sawa, ni za muda, na la msingi kabisa wala hatujaahidiwa kwamba lazima tuwe nazo. Lakini tunapoangalia hizi baraka za roho hizi, basi tunazo kama tumemwamini Kristo kweli. Kama mchana wa leo umekaa hapa na kweli umemwamini Kristo, wewe umebarikiwa, sawa sawa. Kwa hivyo tutaanza na baraka hizi ambazo ni Baba anatupea. Kwa hivyo twende nami mlango ule wa kwanza wa Waefeso mstari wa 4 hadi wa 6. Labda kwa leo nitashughulikia kipengele fulani katika mstari ule wa 4, labda tutafika hata mstari wa 5, lakini nitasoma kwa jumla mistari yote hii, maana yote inashughulikia baraka zitokazo kwa Baba. Na hivi ndivyo Paulo anavyosema. Ili tupate muktadha, nitasoma kuanzia mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Mstari wa 4 sasa anaanza kuzinakili baraka na anasema hivi: kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Mtume Paulo anaanza kutuonyesha baraka hizi, Na anatuonyesha Baba akiwa ndio mbunifu, the architect of our blessings. Baba ndiye mbunifu wa baraka hizi. Na nilisema nitatumia neno baraka, lakini hususan ninapotumia neno baraka namaanisha wokovu. Sawa sawa. Baba ndiye mbunifu, Baba ndiye aliyepanga swala zima la wokovu. Na anapofanya hivi Paulo wala haleti hoja ya kulumbana, anayasema haya kama katika tu kunena, wala haleti kwamba anaenda kuitetea hoja hii. Hapana, anayanena haya kama kweli. It's a statement of fact. It's a statement of truth. Now there are things I want us to see as fast as possible. Paulo anasema hivi, kama vile alivyotuchagua. Sasa jambo la kwanza lililo dhahiri hapa ni kwamba kuna yule ambaye alihusika katika kutuchagua. Na sasa tunajua Mungu wetu mmoja, nafsi tatu. Nani alihusika katika kuchagua watu? Na nataka kuambia hapa dhahiri kwamba kulingana na muktadha ni Baba ndiye alichagua. Rudi nami mstari ule wa 3. Anayeongelelewa hususan anaambiwa atukuzwe Mungu. Angalia Biblia yako. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hivyo anayemwongelelea anapoingia mstari wa 4 Paulo ni Baba, na anasema Baba ndiye alituchagua. Wapendwa, Baba ndiye ametuchagua. It is the Father who chose us. We did not choose him. Baba ndiye alituchagua. Mimi na wewe hatukumchagua, na tutayaona haya hapa mbele. Lakini nataka ukimbie nami ili nijengee hoja hii. Nenda nami Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 6 na wa 7. Kumbukumbu la Torati. Angalia, Kumbukumbu la Torati ni maneno ya mwisho ya Musa. Sawa sawa. Maneno ya mwisho, na unajua maneno ya mwisho ya mtu muhimu, eh? Kama vile maneno ya Kristo ya mwisho kuanzia Yohana 13 hadi 16, 17 akiwaombea wanafunzi wake. Maneno ya mwisho hata ya Mtume Paulo. Ukisoma Timotheo wa pili ni kama ile barua nzima, Paulo anajua wakati wangu hapo ulimwenguni umeisha, eh? Akimwambia Timotheo, anamwambia kumiminwa kwangu kumekaribia. Haya ni maneno ya Musa ya mwisho na yamenakiliwa ni kama mahubiri haswa. Anamwambia, akiwaambia angalia, mtafika kule ile nchi ya ahadi ambayo Bwana Mungu aliahidi kuwapea, na atawaambia mambo mengi. Mkifika kule msifanye maagano na wale watu. Kwanza madhabahu yao vunjeni, sawa sawa, nguzo zao bomoeni, maashera wao chomeni, vigango vyao musiwe na ushirika nao. Lakini anapofika mstari wa 6, haya ndio anayanena. Kwa nini wafanye hivi? Kwamba wasifanye maagano na wale watu. Bwana Mungu kupitia Musa anasema, kwa maana wewe Israeli utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mulikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mulikuwa wachache kuliko watu wote. Hata taifa la Israeli Bwana Mungu ndio kalichagua. Baba ndiye mwenye kuchagua. Anawaambia nyinyi ni taifa takatifu, lakini si ati mtakatifu kwa sababu ya nyinyi, mimi nimewachagua. Maneno ya Kristo katika Yohana 15:16 akiwaambia wanafunzi wake, mimi ndo niliwachagua, hamkunichagua mimi, mimi ndo niliwachagua. Not because of merits, si kwa sababu ya juhudi ama matendo ama sifa nzuri, hapana. Alipowachagua watu Baba aliwachagua kwa mapenzi yake. Sasa hili si ni fundisho ambalo linapaswa kutiliwa mkazo, kugongelewa msumari kwa kanisa la leo ambalo limechacha kufunza mafundisho ni kama sisi ndio tunamchagua Mungu. We've got to refute that idea of man choosing. No, it is the Father who chose us. Waulizia muumini yoyote hata leo, ulizia shuhuda ya kuokoka kwake, utatafuta Mungu hapo mpaka uchoke. Mimi nilisikia Injili, mimi nikaguswa moyoni, mimi nikafanya hivi, mimi nikakuja mbele nikaombewa toba, mimi. Alafu unauliza na nafasi ya Mungu iko wapi? Wakwambia Mungu ndio akaniokoa. Lakini hutasikia katika shuhuda ya mtu kuokoka kwamba anataja Mungu. Father who chose us in Christ. The scriptures are very clear, brothers and sisters. Na vitu nakumbuka maneno ya Jona akiwa katika tumbo la yule samaki, eh? Anasema salvation, wokovu ni wa Bwana. Sasa hizi baraka nimesema zinaambatanishwa tu na swala kuu la wokovu. Umeokoka okoka vipi? Kumbe hukuokoka kwa kupenda kwako, Baba Mungu alikuchagua. Wacha nisisonge mbele nikajichoma kuingia katika pointi ya haraka ya pili. Salvation is of the Lord. If you think you can choose God, please read for yourself Romans 3:11. There is none who seeks God, none understands. Hakuna anayemtafuta Bwana, hakuna anayeelewa. Si Yohana 3:19 imetuambia nuru imekuja ulimwenguni, wanadamu hawataki nuru. Hujamchagua, ni yeye alikuchagua. Kumbuka baada ya baba yetu Adamu na Hawa walipokosea Mungu pale bustanini, wala hawakumkimbilia Mungu kwenda kumtafuta, ni mpaka Mungu alipochukua hatua akawajia. Na hata alipokuwa anawajia walikuwa wamefanya nini? Wamejificha. Wapendwa, ni Baba ndio anayechagua. It's God who came first seeking man. But the second thing we see pale kwa mstari ule wa 4, mstari wa 4, kuna jambo la pili linaonekana pale. Sikia lugha ya Paulo, anasema kama vile alivyotuchagua. As he, according as he hath, the KJV version, according as he hath. Nataka tu, si tumeenda shule hata kama ni chekechea, tukafika pale mbele, si ndio? Tunajua kuna vile lugha inaongelewa, eh? Unaposema kama alivyo, unaongea katika wakati gani? Wakati gani? Wakati uliopita. Na si tu wakati uliopita, ni kwamba kile kitendo kimeshakamilika. Sawa sawa. Ni hatua ambayo imekamilika, yani kuchaguliwa kwa wale ambao watamwamini Kristo, hiyo hatua Baba Mungu ameshaikamilisha. It is done. Kwa lugha ya leo tunasema it's done and dusted, yaani imeisha. Sasa usifikirie leo kwamba Baba amekaa kule mbinguni na anaangalia, Sean ameripoti, wacha tumchague. Hapana, hiyo story ya wale watakaokoka, wapendwa, ni mambo magumu. Wacha niwaambie kwa ukweli, eh? Sawa sawa, ni somo gumu, lakini kila anayeokoka hakuokoka kwa sababu yeye kapenda. Hapana, Baba Mungu alikwisha chagua watu. So all who were going to be saved were already chosen before the foundations of the world. Huokoki bahati nasibu, huokoki kiajali. Baba Mungu hilo tendo la kuchagua alishalikamilisha hata kabla misingi ya ulimwengu. Nenda nami katika Matendo ya Mitume. Nisomee Punic. Sitaki kutoka huku kurudi huku haraka haraka. 13:48 na 18:10 kwa uharaka. Acts 13:48 and Acts 18:10.
13:48.
Yes.
Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini.
Halo. Wale waliokuwa kusudiwa uzima wa milele wakaamini. Kuamini kunakuja baada ya kuwa kumeshakuwa na kukusudiwa kwamba Bwana Mungu alishachagua. 18:10.
18, the same Acts
18
18:10. Kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu.
Sawa sawa. Paulo anataka kutoroka Efeso. Hapana, hapana. Endelea. Endelea hapo. Kwa nini? Niko na watu wengi. Sasa wale watakaookolewa, God is not in the business right now of choosing men. He chose men long time ago. The determination was already made. There is a definite people from amongst all sinners. God chose some to show them his mercies. Now I know there are objections that will rise. Why then? Why then should we preach the gospel? Why should we bother to come to church? Kama Mungu Baba alishachagua, basi kwa nini twende kule nje tuihubiri Injili? Kwa nini tujiwajibishe tuaje kanisani kufanya nini? Kwa nini tuombe? Labda haya maswali yanakukujia katika akili yako. Haswa kuna kitengo cha wanaoitwa kwa lugha ya Kimombo hyper Calvinist, ama ukitaka kwa Kiswahili ukalvini ambao umepitiliza au ukalvini ambao umekithiri. Hyper kukithiri, Calvinist. Wao hata wamefika pale mahali wanaona haina haja ya kuhubiri, kwa sababu si Mungu ataokoa na amesema ashachagua wale atakaowaokoa, haina haja. Hasa unaweza hapa mafundisho kama haya yanapokuja unajiuliza, sasa ina haja gani kufanya haya yote? Sasa jambo la kwanza ujue hili, twahubiri kwa sababu Mathayo 28, Marko 16, Kristo baada ya kufufuka ametuamrisha tuende tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Go preach the gospel to every creature. We are doing that in obedience to Christ. Sawa sawa. But then secondly, vile mmekaa hapa, nani yajua nani amechaguliwa ambaye hajachaguliwa? Baba Mungu aliweka alama. Maana angeweka alama tungewaendea hao tu. Ndugu umechaguliwa, acha tukugonge injili tutajua hatimaye. Lakini ni siri ya Baba, na amekusudia kwamba katika kuhubiriwa injili wale ambao amewachagua hao ndio watatumia injili kuwavuta kwake mwenyewe. Tumesoma sasa hivi Matendo ya Mitume 18:10 kwamba mataifa waliposikia zile habari wakafurahi, alafu kila ambao walikuwa wamekusudiwa lakini walisikia injili. Nisomee Wathesalonike wa pili 2:13 hadi 14 kwa uharaka. 2 hadi 14.
Lakini nimetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu.
Sikia, imetupasa kumshukuru Mungu Kwa sababu Mungu alifanya nini? Aliwachagua tangu mwanzo ili mpate wokovu. Aha.
Katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli.
Aha.
Aliyowaitia ninyi kwa injili yetu.
Tosha kaka. Aliwaita vipi? Kupitia kwa injili. Baba anajua wale amechagua, amesema ni kupitia kwa injili ndio atawavuta. Lakini unajua maneno ya Paulo, sionei haya injili ya Kristo, maana ndio nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Lakini tena la tatu, kwa nini basi tuhubiri na Mungu ashachagua wale amewachagua? Kwa nini tuendelee kuja kanisani? Kwa nini tufanye haya yote? Angalia, kweli ziko mbili. Baba kweli amechagua watu, mwanadamu yampasa kutubu na kuamini. Sawa sawa. Wacha nikwambie kitu hichi cha kutisha. Hata wale waliochaguliwa kabla hawajaokoka wako katika hatari ya moto wa milele. Sawa sawa. Si ati kwa sababu umechaguliwa sasa huko katika hatari. Hapana. Hata katika kuchaguliwa uko katika hatari ya moto wa milele mpaka ile siku utakapoiamini Injili. Si Kristo alikuwa hapa? Kristo, Yohana 17 mstari wa 2 anasema wazi, kuna watu ambao Baba alimpea akiwa hapa anawajua, lakini Kristo alitoka kutoka tauni hii kuendea tauni ile akihubiri Injili. Akifika Yerusalemu, Kristo analilia ule mji na anajua wako watu watenda motoni, lakini alihubiri Injili. Alijua wale ambao Baba amempea. Anamwambia Baba, wale walionipea hata mmoja, hata mmoja hatapotea. Lakini vivyo hivyo Kristo alienda kuihubiri Injili. Unakumbuka Mtume Paulo akifanya the missionary journeys ngapi? 3. Wewe unataka kuniambia hauna ndugu, hauna wazazi, hauna rafiki, hauna jamaa ambao unajua, hauna majirani ambao unajua hawa hawajaokoka? Kama Kristo alililia mji wa Yerusalemu, wewe washindwa kulilia jamii yako? Sijui kama ushakaa ukafikiria umilele, sijui. Ama kwa sababu waweka sima yaingia huku, nyama yaingia huku, inajaa mchungaji. Tumbo inajaa, unasikia hapa tuko mbinguni. Magi. Ukienda hotelini ukikula pilau unasikia kwisha, hauhitaji jambo lingine lolote. Sasa ikiwa hili fundisho la kwamba umechaguliwa la kufanya unakuwa cold, kwamba huoni haja ya kufanya uinjilisti, huoni haja ya kuombea, niko hapa kuombea mchana wa leo. Angalia, hujalielewa hili somo, hujalielewa, hujalifahamu. Kaa jiulize, je, nimeelewa huku kuchaguliwa? Unakaa na watu usiku kucha, unakaa na majirani, unakaa na marafiki, biasharani, kazini, unashindwa kuwawasilishia Injili. Hati bana, sisi tushachaguliwa. Hapana, haikui hivyo. Pray for them. Preach the gospel. Lakini jambo la tatu kwa uharaka, hiyo neno kuchaguliwa, kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Baba alituchagua. Sasa wapendwa, sijui nyinyi, labda Pastor Yeri, lakini hata kina Praise leo wajomba zangu huwa tuwacheza nao saa zingine. Unaamka ile mchezo kwa tusema inki pinki. Baba alipochagua haikuwa mambo ya hawa alafu inki pinki ponki wewe njoo. Neno kuchagua haikuwa na idea ya inki pinki ponki. Sasa usije ukatoka hapa tuna inki pinki ponki.
Manake waumini na nyinyi, haya mambo yote ya kweli yamenenwa hapa, utoke na inki pinki ponki. What we mean is this: God was involved in choosing these people. It was in love that he chose them. These are words that you see in Romans 8:29. For those whom he did foreknew. Kwa wale aliowajua, aliwajua vipi? Neno kuwajua ni kuwajua vipi? Maana tunajua Mungu wetu yuwajua kila kitu. Lakini kuna watu wanaambiwa hawa aliwajua. Nisomee Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa pili kwa uharaka. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa pili kwa uharaka.
Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Kristo Yesu, neema na amani na ziongezwe kwenu.
Kama vile Baba alivyotangulia kuwajua. Hilo neno kujua hususan liko na maana ya intimacy, ya? An intimate knowledge. Kama unaposoma katika Mwanzo 4, Adamu akamjua mke wake, alafu tuambiwa matokeo. Sawa sawa. Kumjua si ati alikuwa hamjui, lakini kuna kujua kwa aina nyingine. Sasa Baba alitujua hivyo. Sawa sawa. Hata kuhusiana na taifa la Israeli anasema kwa mataifa haya yote nyinyi Israeli ndio nimewajua nyinyi. Lakini si ameshasema tayari kwa mataifa haya yote. Kwa hivyo kumaanisha kuna ufahamu wa yale mataifa mengine. Lakini kwa Israeli anasema nyinyi pekee ndio nimewajua. There is that intimate knowledge. Now I know you'll ask. Nilishaulizwa hili swali na dadangu pale Angel, akasema kuna wakati, kwa sababu tunakabiliana naye na masomo haya, sasa kuna wakati alikuwa anatembea kwenda kazini asubuhi na kujiuliza kwa nini basi Mungu hakuchagua kwamba achague tu kuokoa watu wote. Hello. Nini Baba hakuchagua mchungaji tu akaamua wacha tu wamekosa wote na nawaokoa wote? Na nilimwambia swali Angel ambalo uliza wewe mchana wa leo. Is it that be wiser than God? Je, katika kusema hivyo unataka kuonyesha kwamba wewe uko na hekima kuliko Mungu, eh? Kwamba Mungu vile alivyochagua wewe waona ni bora angechagua vingine. Wewe sasa uko na hekima kuliko Mungu, eh? Si Paulo ameyashughulikia haya mlango wa 9 wa barua kwa kanisa kule Roma, na atauliza mstari wa 19, who are you, O man, to answer back to God? Wewe ni nani? Hello? Wewe ni nani? Peter Petero, u nani? Kwamba unamuuliza Mungu, mbona Baba hukuchagua watu wote? Mbona anasema angalia, nyamaza. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ni kwa sababu ya makusudi yake, kwa mapenzi yake mwenyewe. Angalia, hili ni jambo la kushangaza, manake wengi wanatatizika na hapo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini basi wale wengine amewaacha? Hii shida ni kwa sababu ile ukweli kabisa hatujamjua Mungu. Sawa sawa. Hususan yatakane kupelekea ile swali la kwa nini mimi kanichagua? Kama sote kweli tumekosa, kwa nini mimi kanichagua? Na ikusukume mahali pa kumshukuru na kumtukuza kwa upendo wake ulivyo mkuu kwako, kwa jinsi fadhili zake zimekumiminikia wewe. Haya ndio maana Paulo atayanena akimwandikia Timotheo wa kwanza 1:12 hadi 17, akikumbuka vile alivyokuwa an insolent man. Hata anasema fadhili za Mungu zikanimiminikia. Who are you, O man, to answer God? In fact, let's put it this way, yeah? Hata wale ambao wameokolewa, sawa sawa, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na haki ya kwamba aokolewe. Kile kilikuwa cha tupasa wewe na mimi ni moto wa milele, jehanamu ile iwakao moto na kiberiti. Hilo ndio latupasa mimi na wewe.
Na ndio maana kuna mhubiri alisema wale watakaoingia mbinguni watafika mbinguni na wauone utukufu na wajue wazi hapa sikustahili. Akasema waimba sasa, tukifika kule tutarukaruka na mabawa, ngoja si utafika. Wewe ruka na mbawa zako, sijui wewe ruka, lakini niko na uhakika wa hili, utafika pale ujiulize, mimi nilikuwa nastahili haya kweli? Hapana. Manake wajijua. Unauliza Mungu maswali. Paulo ameuliza, who are you to answer back? But then something else, when did this choosing happen? Huku kuchaguliwa kulifanyika wakati gani? Kwa kukosa neno, manake eternity ni pasipo wakati, si ndio? Ni umilele. Sawa sawa. Ulifanyika wakati gani? Na Paulo anasema he chose us in Christ before the foundations of the world. In other words, God made the choice before there was time or creation. Hata kabla kuwe na wakati ama vile vitu Mungu aliumba, Mungu alishafanya uchaguzi. Bwana Mungu alishachagua wale ambao atawaokoa. Na napoongea kuhusu Mungu namaanisha katika utatu. Sawa sawa. There were no angels, there was nothing. And God chose you. Kabla hajaumba hata ulimwengu. Leo silikufunza jambo kuhusu Mungu wetu alivyo mkuu, eh? Sawa sawa. He planned our salvation even before time. Kabla hata ya wakati, Bwana Mungu alipanga kuhusiana na wokovu wetu katika umilele wa umilele. Sasa ukitaka kurudi katika umilele, nakumbuka kuna mhubiri mmoja alikutufunza hizo kale hizo, akawa anajaribu kutuelezea umilele unakaa vipi. Sasa hivi ndo alisema Joshua, ukitaka yani katika mtazamo tu wa kibinadamu, ukitaka kufikiria umilele, fikiria ndege, kindege, si ndege hii ya kubeba watu, kindege ama chaitwaje, unajua ni hiyo kindege, kipeperuke kutoka planet Pluto, sawa, kitoke kule Pluto kije mpaka planet Earth, kiende baharini, kichukue chembe moja ya mchanga ya bahari, kirudishe Pluto, na kiendelee hivyo mpaka kimalize mchanga wote ulimwenguni kule baharini. Hapa akatuambia na atakuwa haujaanza umilele. Sasa mimi nikafikiria hilo halinisaidii sana, manake sijui hata hiyo distance ya kutoka hapa ulimwenguni mpaka Pluto. So nikafanya uchunguzi, nikauliza kwa kindege kufly kutoka Pluto mpaka hapa ulimwenguni, hiyo mara moja kuja itachukua miaka 744. Halo, tena kikiwa kinaenda katika mbio ya ndege za kubeba abiria, sawa, mwanielewa, si kindege tena, ikiwa inaenda katika speed ya ndege ya kubeba abiria ambayo ni 900 kilometers per hour, itaichukua hako kwa kindege 744 years kuja peke yake. Sasa wajua hata huna haja kuwaza, maana hicho kindege kimededi kitambo. Sawa sawa. Tena hiyo ni kama una assume kiko on a straight path, sawa sawa. Akipiga kupiga wenye kupeleka, ukipiga kona wapunguza speed, niko on a straight path, sawa sawa, chaja yani nduki nduki, sawa sawa. Lakini nikaona hilo pia halinisaidii, nikaangalia wanasayansi, hizi ndege zinazoenda space, angalia zinaenda na hiyo speed hiyo, na ndege kutoka hapa kwenda Pluto ile ya chini kabisa inachukua miaka 9 kwenda peke yake, kati ya miaka 9 na 20. Si president tuanza kutafuta mahari sisi kama hajamaliza.
Ama yuko nimemharakisha, yuko university. Ndege. Fikiria umilele. Ndio nimekuza, sijui ukikaa huwa unawaza kuhusu umilele. Alafu Baba anaambiwa alituchagua hata kabla, katika umilele wa milele. Chukua mawazo yako uyasukume mbali, amekuwa muda gani? Na katika huo muda alikuwa ameshakuona uovu wako, makosa yako, hata kwamba baada ya kuwa umemwamini Kristo yale maovu utakayoyafanya bado, kwamba hata katika kumwamini Kristo utatumika njia moja wengine, hata kutetelesha wengine. Lakini tena Baba katika upendo wake akakuchagua. Timotheo wa pili 1:9 na Tito 1:2 inashughulikia haya mambo. Mwenye kunisomea katoka. Timotheo wa pili 1:9, tusome tu hiyo moja. Nizidi kuwekea mkazo kwamba kuchaguliwa kwetu si kwa wakati, wapendwa. Na ndio maana swala kuu la wokovu tuko na uthabiti nalo, kwamba wala hatuwezi poteza wokovu, manake wale ambao Baba alikusudia kuwaokoa alishawachagua tangia milele. Ndio jisomee Timotheo wa pili 1:9 na Tito 1:2. Our salvation is secure, brothers. Lakini la mwisho, haya yote Baba anapoyafanya hatuchagui katika upepo, katika hewa, sawa sawa. Hatuchagui. God's choice was not in a vacuum. He chose us in Christ, even as he chose us in him. Even as he, the Father, chose us in him, Christ. Tuliwaonyesha haya kwamba hii mistari 14 imejaa in Christ, in Christ, in him. Hapo tulisema inaelekea mara 8, 9, mara 10. God had the plan of salvation in place even before time began. God had this plan of salvation. He made a covenant with the Son, a covenant of grace, an agreement with the Son to give him a people. Yohana 17:2, Kristo anayasema haya. Baba, hebu tusome hiyo. Yohana 17:2 tunavyomalizia. Yohana 17:2. Kama vile hili ni ombi la Kristo, anawaombea wanafunzi wake na anasema, wacha nianze mstari wa kwanza, maneno hayo aliyasema Kristo. Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Mstari wa pili, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kristo amepewa mamlaka juu ya watu wote wenye mwili, lakini kuna wale ambao Baba hata kabla ya wakati aliwapea kwa mwana. The choice is not in a vacuum, brothers. That's why Paul to the church at Corinth, 2 Corinthians 5:17, therefore if any man in Christ, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. So this gracious act of being chosen by God is done in Christ Jesus. Petero akihubiri Matendo ya Mitume 4:12 anasema, angalia, hakuna jina lingine lolote. Walikubaliana na haya kwamba kama mwanadamu atapata kuokolewa ni kwa Kristo pekee. Anasema hakuna jina lingine lolote ambalo wanadamu wamepewa chini ya jua wapate kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Kristo Yesu. Apart from Christ, hell is for you. Apart from Christ, you will burn eternally. Apart from Christ, you will suffer under the wrath of God eternally.
Perish that thought. Poteza yale mawazo ya kwamba waweza jiokoa wewe mwenyewe. Angalia Isaya 64:6 imeshasema hata matendo yetu mema ni kama tambara bovu, sawa sawa, hayakubaliki mbele za Mungu. Kwa nini? Kabla hata ya wakati milele alishachagua kama mwanadamu ataokolewa ni kupitiliana na Kristo na Kristo pekee. Usiweke tumaini lako kwako, usiweke tumaini lako kwamba umetoka katika jamii ya watu ambao wameokoka. Hapana, usiweke tumaini lako, pole kwa hili, hata kwa Muhammad usiweke. Baba hakumchagua Muhammad, Baba hakumchagua Buddha, Baba hakumchagua Hare Krishna, Baba hakumchagua, na ninaposema baba namaanisha Baba Mungu. Maana wa Kenya mko na hali ngumu. Ukisikia baba mnafikiria mambo mengine. Hapana, namaanisha Baba Mungu. Hakumchagua Hare Krishna. Kama wokovu utapatikana ni kwa Kristo. Ndio Kristo akiwa hapa akasema hakuna, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndimi uzima, hakuna ajaye kwa Baba ila kwa mimi. Maana haya mambo wapendwa yalipangwa katika umilele. Fanya juhudi zako, usimwamini Kristo, fanya juhudi zako, toa, omba, patikana katika ibada, fanya kila kitu, njoo uoshe kanisa. Pasipokuwa na imani katika Kristo ni bure. Lakini unapoweka tumaini lako kwa Kristo, Christ is sufficient to save. He is able to save to the uttermost. But then I know you have this question maybe. But you're saying God already chose people. How do I know that I'm amongst the chosen? My answer to you is this. Don't exercise yourself in things that are too high for you. Play your part ile umeambiwa. Sawa sawa. Wewe umeambiwa unaposikia kweli hizi, repent and believe. Sawa sawa. Kweli zinapokuja, tunapohubiri hapa hatujui nani kachaguliwa. Lakini tunajua maandiko yanatuambia tutajua. Maana yake Paulo anapoandikia kanisa kule Tesalonike ako na haya ambayo tusome Wathesalonike wa kwanza 1:4 hadi 5 na tumalizie. Wathesalonike wa kwanza 1:4 hadi 5. Sikiza Paulo anaposema mstari wa 4, kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu. We know that you are chosen. But how do we know? How do we know that you are chosen? Paul says ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu. Maanake iko injili potofu. Watu wanasema kama umeshachaguliwa unaweza ishi vile unavyotaka, tutaliona Jumapili ijayo. Hapana. Kule kuchaguliwa kutoka huko umilele, Paulo ataendeleza hiyo hoja aseme we were chosen in him before the foundations of the world, sawa sawa, that we may be holy and blameless. Hukuokolewa uishi vile wataka, hapana. So tunapokuona unasema mimi nimechaguliwa, lakini maisha yako hayalingani, maisha yako haya, wewe ndio kila Diamond wajua, sawa sawa, na watu Diamond tu. Uovu unkuja, washabikia dhambi, washabikia uovu, lakini wasema niko na uhakika Bwana Mungu hataniacha, maana alichagua kabla ya wakati. Sikiza Paulo anasema, kwa maana ndugu wapendwa, twajua uteule wenu. We know that you are chosen. Why? When our gospel came to you, haikuja tu maneno maneno, hapana. Ilikuja katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zinavyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Then verse 6 says, mkawa wafuasi wetu na wa Bwana. There is a change. There has to be a change. It's only in Christ, brothers. Ni kwa Kristo pekee. It was determined before time. Christ is the one and only Savior. Hakuna mwingine, huwezi jiokoa, huwezi tumainia mwingine kakuokoa.
Sasa tukumbuke maneno ya ile nyimbo ya tena. Mwenye kuiandika aliandika na akasema, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike. Sawa? Nothing I have, simply to the cross I cling. Sina cha mkononi, nije na nini? Mategemeo hutaki, maana hayawezi niokoa. Nitegemee mwingine, haiwezekani. Anasema sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike, nilichafu naja nioshe nisijafa. Stand and sing that stanza. Tusimame tuimbe tu hiyo stanza. Tusimame. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike,
Msalabani nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa.
nilimchafu naja nioshe nisijafa. Turudie tena. Sina cha
Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa.
naja msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike, nioshe nisi. Mara ya mwisho.
Sina cha mkononi, naja msalabani, ni mnyofu nivike, ni mnyonge nishike, nilimu chafu naja, nioshe nisijafa.
Naja nilitupu nivike, nishike, nioshe nisijafa. We thank you, Lord. We thank you for your great love and your great mercies.
Asante kwa baraka zako, asante kwa neema yako Bwana.
We who were dead in our trespasses, we were dead in our sins.
Tusaidie Mtakatifu wa rehema, napoyaishi maisha ya imani Bwana, nikaishi kupendeza wewe.
By your great mercy, by your great love, Lord, it has pleased you to reveal these truths to us, Lord.
Maamuzi yangu ya kila siku Bwana yakaweza kuwa maamuzi ambayo yanaitegemea neema hii na kutazama neema hii Bwana.
Oh Lord, be pleased to open our hearts.
Nisifanye kama ambaye mimi ni mali yangu mwenyewe na kwamba mimi ni Bwana wangu mwenyewe.
Please to open our minds.
Bwana, nikaishi kuwa mtumwa wa Bwana wangu, na ni hivyo basi nikatende katika nia ya kutaka kumpendeza Bwana wangu.
Lord, be pleased. Be pleased, oh Lord, be pleased this afternoon. Open our hearts and our minds, Lord.
Nishike Bwana na kunifanya mtumwa wa kweli zako hizi, ili katika kuishi kwangu ninajua Bwana maisha yangu yanazo huru nyingi ambazo Bwana huru hizo kamwe hazinielekezi kwako, ila ni kinyume chako.
And we can say together with Paul, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in Christ Jesus.
Naomba basi kuwa mtumwa wa kweli zako, ili katika kuishi kwangu nisiishi kama nipendavyo mimi, bali kama kweli zako zinavyo yaathiri na kuelekeza maisha yangu.
Lord, we ask. Lord, we plead. Lord, we plead with you. Be gracious, Lord.
Nakushukuru Bwana, maana wewe mwema, na kutukuza mfalme wa amani.
Twakurai na twakusihi kwamba kweli hizi Bwana ni kuu, ni kweli zinazotupelekea Bwana kuvunjika mbele zako, maana lililokuwa latupasa ni moto wa milele, jehanamu iwakayo moto na kiberiti. Lakini wewe Bwana, hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, hata kabla ya wakati, ikakupendeza kutuchagua katika Kristo, kutuonyesha neema yako. Basi Bwana, wacha kweli hizi kwa wale ambao umekwisha kuwaokoa zikawaimarisha na kuwathibitisha katika wokovu ambao unatoka na kwako, Kwa wale ambao hawajafikia toba ya kweli, wakajue kwamba wokovu ni wako Bwana, na kwamba hata katika umilele wewe ulikwisha panga, na wewe Bwana ukachagua, na wala huko katika biashara ya kuchagua sahihi, ulishachagua tayari Bwana, kwamba Bwana kweli hizi zinapowafikia basi ukapate Bwana wakarimia toba na imani, ili kwamba pamoja na wale ambao umekwisha kuwaokoa tukaweze kunena maneno yale Paulo ananena katika mstari wa 3 kwamba asiyabarikiwe Baba na Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, anayetubariki, ambaye ametubariki na baraka zote katika Kristo katika ulimwengu wa rohoni. Bwana, tukumbushe kweli hizi. Wale ambao labda Bwana walikuwa katika hali danganyifu, wanajua kwamba kweli hizi zimejaa katika vichwa vyao, ila Bwana haijakuwa dhahiri katika maisha yao. Hata tunapojiandaa kuyaangalia haya, kwamba hata katika kutuchagua hukutuchagua tu Bwana, bali ulituchagua na malengo ya kuishi maisha ya utauwa. Bwana, yaje kama maonyo katika maisha yao, wakapate kujidadisi na kujichunguza na kukurudia wewe na kukurudia. Na Bwana, kwamba hatimaye kwa swala hili lote la wokovu, baraka hizi ambazo zinakuja kutoka kwako wewe Mungu wetu, Mungu wa utatu, zitupelekee kulitukuza na kulihimidi jina lako. Haya yote tuwauliza ni kwa Kristo Yesu Bwana na Mwokozi, tumeomba na tumeamini. Mungu awabariki.